Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Meserani wilaya Monduli wametakiwa kudumisha mahusiano, ushirikiano, umoja na upendo na kuacha chuki baina yao ili kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu na kuongeza kasi ya maendeleo katika kata hiyo na wilaya nzima ya Monduli. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake UWT wilaya Monduli Bi Agnes Mrefu akiwa katika mwendelezo wa ziara yake ya kata kwa kata, ambapo akiwa katika kata ya Meserani amewasa wanawake waliohudhuria katika mkutano huo kudumisha upendo na mshikamano.
Basi nikisema UWT mnasema familia moja. UWT
Familia moja.
UWT
Familia moja.
Ndugu zangu wananchi na watu wote mlioko mahali hapa, natamani sana, ndio tamaa yangu, tuwe familia moja, kwa sababu tukiwa familia moja yote tutayafanya kama familia. CCM oye! Tukiungana tukiwa familia moja, hata kunipenda mimi haiwi shida, kwa sababu ni ndugu yako. CCM oye! Tukiungana sisi sote tukiwa familia moja, hauwezi kunifanyia jambo baya kwa sababu mimi ni ndugu yako, utanivumilia. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti wenu wa UWT wilaya, hebu naomba ujitahidi kuwa familia moja na mwingine. CCM oye! Sisi sote hapa tusipokuwa na mahusiano mazuri, Chama cha Mapinduzi hakitaenda. Kwa hiyo niendelee kuomba sana mahusiano yetu yawe mazuri. Tuwape ushirikiano viongozi wetu. Emata nyorata toi. Emata balengiba. CCM oye! Kanyati vimbenga meta keonyoni kimitiki. Kanyindo kiarni baba uchaguzi. CCM oye! Uchaguzi umeisha, tufanyeni kazi, tujenge chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Mwenyekiti wa UWT tumempata. Tumempata mama jembe kweli kweli kata yenu. Katibu tunaye, viongozi wetu tunao, chama tuna viongozi, mpaka diwani Mungu ametupa. CCM oye! Tupendane. Mimi kama kiongozi wenu wa wilaya naomba sana. Kweli ni vigumu, lakini niwaombe. Kama tabanyo engiba. Meitabayate yoko owe engiba. Maigumarote matete nkata. CCM oye!
Katibu wa jumuiya ya wanawake UWT wilaya Monduli ndugu Salvina Chilumba amesisitiza suala la uhai wa jumuiya na chama na kuwataka viongozi kutilia mkazo vikao vya kikanuni.
Pale kwenye swala la uhai wa chama na jumuiya, chama chochote lazima kiwe na wanachama. Ili kiite chama lazima kiwe na wanachama. Tujitahidi kuingiza wanachama wapya, tujitahidi kuhamasisha wanachama wetu kulipa ada zao. Ili uwe mwanachama hai lazima usomeke umelipa ada ya mwaka mzima. CCM oye! Mimi nizungumze na viongozi wa matawi, wa kata. Wewe kama kiongozi umepewa dhamana, kazi kubwa uliopewa ni kuhakikisha chama kinakuwa hai, kuhakikisha wanachama wanajiunga na kuhakikisha wanachama hao wanalipa ada. CCM oye! Labda mimi nitoe tu maelekezo kama mtendaji, ninaomba tukaanze mara moja swala zima la kufuatilia wanachama wetu. Tutataka takwimu za kila mwezi kwamba umefanya kazi gani. Lakini pia swala zima la vikao, wamezungumza wenzangu. Mimi ndiye mtendaji nitakayekaa ofisini na kuangalia kata gani au tawi gani wamefanya vikao. Niwaombe tukitoka hapa tukaanze vikao. Vikao vya kikanuni vyote vikafanyike. Nitauliza miktasari ambayo inafanyika vikao, na nitaangalia kiongozi gani amefanya kikao na kiongozi gani hajafanya kikao. Kwenye vikao ndiko tunakoibua changamoto zetu kama wamama, kama chama. CCM oye!
Katika hatua nyingine, amewataka wakina mama kutilia mkazo suala la malezi bora kwa watoto na kujenga ukaribu zaidi na watoto wao ili kuweza kufahamu changamoto wanazokumbana nazo.
Zangu tujitahidi kuangalia watoto, hasa watoto wetu wa kiume. Tujitahidi kuwatunza watoto wetu wanapokuja mashuleni, tuangalie. Wanapokuwa Kwenda shuleni tuwaogeshe wenyewe ili tujue haraka haraka tatizo lao liko wapi. Tukae na watoto wetu, tuzungumze na watoto wetu. Hata marafiki wanaocheza na watoto wetu tuwatambue. Emikintoki aihongera ng'idavahari. Aidavashari awuo nkajijik anaa apa kijo ntela enkaji eng'ania amu sidai ina tasat. Nejo ntela enkaji eng'ania amu sidai ina tasat. Sidai taa entasat lakini ona lotii atua aji. CCM oye! Etijing'a Satana atua ninche. Netijing'a taa Satana barakin. Amu menkure neure ajo enkerai entito ena, enkerai enkayioni ena, etaa kebatata inkera ang' pookin. CCM oye! Wanaume sasa hivi baadhi wameingiliwa na shetani. Mimi naweza kusema ni shetani kwa sababu sio akili ya mwanaume huyo. Anaenda kumuingilia mtoto wa miaka 2, 3, 4, 5. Tena enkerai olayieni. CCM oye! Kemengo kina sababu. Kwa hiyo maing'ura inkera tuongee na watoto wetu. Lakini lingine tuangalie pia waume zetu. CCM oye! Aikita siyiok nkituak menkure kiramatita lewa lang. CCM oye!
Hata hivyo, katika ziara hii imehudhuriwa na mjumbe wa kamati ya siasa wilaya Mama Wakari, ambaye amefafanua kile alichokiita maana ya uhai wa chama na jumuiya.
Ziara hii imeletwa mahususi kwa ajili ya kuhamasisha uhai wa chama. Uhai wa chama unahusu mambo makuu manne. Moja ni uwepo wa wanachama. Uwepo wa wanachama wapya. Kwa hiyo kazi moja ni kuwaingiza wanachama wapya wa chama pamoja na wa jumuiya. Sawa jamani? CCM oye! Tunawaingiza wanachama wapya wa chama na jumuiya zote ya vijana, UWT na ya wazazi. Lakini kazi nyingine ni kuhakikisha kwamba wale ambao tayari wana kadi za chama na jumuiya wanalipa ada za mwaka ili kuhakikisha kwamba wapo hai. CCM oye! Lakini ili kuhakikisha kwamba tuna wanachama wapya na wale wa zamani wanalipia ada za mwaka, ni lazima tuwe na vikao vya chama na jumuiya. CCM oye! Kweli si kweli? Wenye viongozi, kweli si kweli? Lazima kuwe na vikao vya jumuiya na vya chama. Katika vikao hivi ndio tunafanya tathmini kwamba katika hiki kipindi cha miezi mitatu, je, tumepata wanachama wapya wangapi? Tunafanya tathmini, je, katika wale wanachama wa zamani wamelipa ada zao?
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ambao wamehudhuria katika mkutano huu nao wamesema.
Tupendane, tuonyeshe upendo kwa viongozi wetu, tufanye kazi kwa pamoja. Lakini la mwisho kabisa, tushirikiane na wakina baba. Wakina baba hoye! Wako hapa, tutashirikiana kukijenga chama. Asanteni sana, karibuni Monduli.
Lakini mwanamke akiwa na kadi ndio amekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi na amekuwa kwenye jumuiya. Kina mama safi. 1200 na tushinda kina mama. Jamani, tuipende Chama cha Mapinduzi na tuipende jumuiya yetu UWT.
Nitahamia humu. Tutakuja kuongea. Lakini yamezungumzwa mengi. Mheshimiwa diwani naomba nimpongeze sana. Amepambana sana kwenye swala la elimu, kwenye swala la maji. Leo mnafungua bomba ya maji kwa sababu ya mheshimiwa diwani. Akipitia kwenye baraza anakutana na mbunge, mbunge anakwenda anamnong'oneza mama.
Diwani wa kata ya Meserani Mheshimiwa Loti Naparana hapa anafafanua baadhi ya miradi ya utekelezaji iliyotekelezwa chini ya awamu ya 6 katika kata ya Meserani.
Tulikuwa na zahanati kadhaa au tulikuwa na zahanati moja Meserani juu. Hapa Meserani Bwawani hatukuwa na zahanati kabisa.
Lakini tukapambana baada ya kilio wa mama kama jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT walifanya ziara, wamama walitoa malalamiko yao sana kwamba wao huku kuna kwaga na mvua, kipindi cha mvua wanapata shida sana, hasa kutokana na kuna korongo hapo katikati. Mama akiumwa uchungu usiku, ukimpeleka pale korongoni kwa kutana na maji, inabidi ukae pembezoni mwa korongo usubiri maji mpaka yapungue ndio mama apelekwe kliniki. Lingine la mwisho kabisa kwamba Meserani hii haiko nyuma pia kwa kutoa mikopo. Tunatambua kwamba tuna maafisa maendeleo hapa kwenye kata, wameanzisha vikundi kadhaa na wakawa wanatoa mikopo 10% zinazopatikana halmashauri kwa vikundi vya walemavu, wakina mama na vijana. Hela hizo zimeendelea kutolewa na mpaka juzi utaratibu ulivyotangazwa kwamba Mheshimiwa Rais amesitisha hilo zoezi la kusajili vikundi au la kutoa vikundi, lakini tayari sisi kata hii Meserani tayari tumeshatoa milioni 77 kwa kina mama, iko mkononi.
Jina langu ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV.